Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 25 na ya 26. Naam, kanisa la Bwana, karibuni sana wapendwa. Naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Na wasalimu, tumsifu Yesu Kristo. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante, maana ni neema yako imetushukia, upendo wako pamoja na uweza wako, ndiyo maana tuko hapa. Tunakuomba Roho Mtakatifu tusimamie, ili tunapoenda kusoma neno la Mungu tuweze kujengwa na kuimarishwa. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi, uweza wako utuongoze, hekima yako ituongoze, na neema yako e Bwana ituwezeshe, ili neno lako liweze kuachilia uamsho na uweza wako uweze kutufunulia hekima. Roho wa Mungu, tunajinyenyekeza katika mikono yako iliyo hodari. Tunaomba kwa neno lako tuendelee kuimarika, kwa neno lako tuendelee kujengwa utukufu hadi utukufu, katika jina la Yesu tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana mahali hapa. Tunasonga mbele na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, ambapo leo tutasoma kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 25 na ya 26. Katika sura ya 25 tutaangalia kwa habari ya mfalme wa ufalme wa Amazia. Pia tutaangalia Amazia anamwasi Mungu. Pia tutaona mwisho wa utawala wake Amazia. Katika sura ya 26 tutaona kwa habari ya ufalme wa Uzia. Pia tutaangalia kiburi na adhabu yake. Kuna mambo mazuri sana ya kujifunza hapa na ya kukurekebisha kitabia. Ndiyo maana naomba tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 25. Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Basi ikawa alipopata nguvu katika ufalme wake, akawaua watumishi wale waliomuua mfalme babaye, lakini watoto wao hakuwaua, ila alifanya sawasawa na hayo yaliandikwa katika Torati, katika kitabu cha Musa, kama Bwana alivyoamuru akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Tena Amazia akawakusanya Yuda, akawaweka sawasawa na nyumba za baba zao chini ya maakida wa maelfu na maakida wa mamia, naam, Yuda pia na Benyamini, tangu wenye miaka 20 na zaidi akawahesabu, akawaona kuwa watu wateule 300,000 wawezao kwenda vitani, waliozoea mkuki na ngao. Akaajiri pia watu mashujaa 100,000 wa Israeli kwa talanta 100 za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane. Mungu atakuangusha mbele ya adui, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha. Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyieje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Ndipo Amazia akawafarakisha jeshi lililomjia kutoka Efraimu ili warudi kwao. Kwa hiyo ikawaka sana hasira yao juu ya Yuda, nao wakarudi kwao wenye hasira kali. Amazia akapiga moyo konde, akawaongoza watu wake, akaenda mpaka bonde la chumvi, akawapiga katika wana wa Seiri watu 10,000 na 10,000 wengine ambao wana wa Yuda waliwachukua wali hai, wakawaleta juu ya jabali, wakawaangusha toka juu ya jabali hata wakavunjika vunjika wote. Lakini wale watu wa jeshi aliwarudisha Amazia wasiende naye vitani, hao wakaiteka miji ya Yuda tangu Samaria mpaka Beth-horoni, wakawapiga watu 3,000, wakachukua nyara nyingi. Basi ikawa Amazia alipokwisha rudi kutoka kuwaua Waedomi, alileta miungu ya wana wa Seiri, akaisimamisha kuwa miungu yake, akajiinama mbele yao, akaifukizia uvumba. Kwa hiyo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Amazia, akampelekea nabii aliyemwambia, mbona umeitafuta miungu ya watu isiyowaokoa watu wao mkononi mwako? Ikawa aliposema naye, mfalme akamwambia, Je, tumekutia wewe kuwa mshauri wa mfalme? Nyamaza, kwa nini upigwe? Ndipo yule nabii akaacha, akasema, najua ya kuwa Mungu amekusudia kukuangamiza, kwa sababu umeyafanya haya, wala hukulisikiliza shauri langu. Ndipo mfalme Amazia akafanya shauri, akatuma wajumbe kwa Yehoashi mwana wa Yehoahazi mwana wa Yehu mfalme wa Israeli, kusema, Njoo tutazamane uso kwa uso. Na Yehoashi mfalme wa Israeli akatuma wajumbe kwa Amazia mfalme wa Yuda kusema, mbaruti uliokuwako Lebanoni ukatuma kwa mwerezi uliokuwako Lebanoni kusema, umwoze mwanangu binti yako. Kukapita hayawani aliyekuwako Lebanoni, akaukanyaga ule mbaruti. Wasema, tazama, umewapiga Edomu, na moyo wako wa kutukuza ujisifu. Kaa nyumbani mwako basi. Mbona unataka kujitia bure katika madhara, hata uanguke, wewe na Yuda pamoja nawe? Lakini Amazia hakutaka kusikia, kwa maana hayo yalitoka kwa Mungu, ili awatie mikononi mwao, kwa kuwa wameitafuta miungu ya Edomu. Basi Yehoashi mfalme wa Israeli akakwea, wakatazamana uso kwa uso, yeye na Amazia mfalme wa Yuda, huko Bethshemeshi ulio wa Yuda. Yuda wakashindwa mbele ya Israeli, wakakimbia kila mtu hemani kwake. Yehoashi mfalme wa Israeli akamtwaa Amazia mfalme wa Yuda, mwana wa Yoashi mwana wa Ahazia, huko Bethshemeshi, akamchukua mpaka Yerusalemu, akauvunja ukuta wa Yerusalemu toka lango la Efraimu mpaka lango la pembeni, mikono 400. Akaitoa dhahabu yote na fedha na vyombo vyote vilivyoonekana nyumbani mwa Mungu kwa Obed-Edomu, na hazina za nyumba ya mfalme, tena watu kuwa amana. Akarudi Samaria. Naye Amazia mwana wa Yoashi mfalme wa Yuda akaishi baada ya kufa kwake Yehoashi mwana wa Yehoahazi mfalme wa Israeli miaka 15. Na mambo yote ya Amazia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, tazama, je, hayakuandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli? Basi toka wakati alipogeuka Amazia katika kumfuata Bwana, wakamfanyia fitina katika Yerusalemu, naye akakimbia mpaka Lakishi. Lakini wakatuma kumfuata mpaka Lakishi, wakamua huko. Wakamleta juu ya farasi, wakamzika pamoja na babaze katika mji wa Yuda. Mlango wa 26. Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni. Na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara, penye lango la pembeni na penye lango la bonde, na ugeukapo ukuta, akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele, katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu walivyohesabiwa na Yeieli mwandishi na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2,600. Na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 307,500, ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chepeo na deraya za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba. Toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba. Naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi. Hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme, akiwahukumu watu wa nchi. Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, aliyaandika Isaya nabii mwana wa Amozi. Basi Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babaze katika konde la kuzikia la wafalme, kwa kuwa walisema, huyu ni mwenye ukoma. Na Yothamu mwanawe akatawala mahali pake.